Mkapa akutana na Mwananchi kwenye mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika. Mzee wangu, habari yako?
Mzuri mzuri, habari ya kazi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona wananchi leo katika uwanja wa Mkapa, Yanga dhidi ya Marumo. Kuna kitu gani ambacho unakiongea hapa mzee?
Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 5. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu wananchi kwenda kuweka historia nyingine. Kuhusu kutarajia, nachotarajia ni kumaliza mechi mapema. Mechi tunatarajia kuimaliza hapa leo katika Benjamin Mkapa. Wananchi huwa tuna tabia moja. Tungeanzia ugenini tungeenda kumaliza mechi ugenini. Huwa tunamaliza mechi ya kwanza tu kama tulivyofanya kwa Rivers. Kwa hiyo mechi tunatarajia kuimaliza hapa Benjamin Mkapa, Lupaso hapa. Yeah.
Unadhani itakuwa mechi rahisi hivyo kama ambavyo unaizungumza?
Mechi haitakuwa rahisi. Hakujawahi kuwa na mechi rahisi. Katika mechi yote ya ushindani hakuna rahisi ya mechi. Ila kwa mujibu wa kikosi chetu kilivyo, mechi itakuwa rahisi kidogo kwetu. Haitakuwa rahisi sana kihivyo. Lakini tutapambana na tutafanya kila linalowezekana kuweza kuimaliza mechi leo mapema. Hatuwezi kufanya makosa watani wetu.
Kitu gani ambacho kinaipa imani sana wananchi kwenye mchezo huu wa leo na kuamini ya kwamba mchezo mnaumalizia hapa kwa Mkapa?
Ya kwanza ubora wa kikosi chetu. Yaani hilo halipingiki. Ukiangalia katika historia ya mashindano, nadhani sisi ndio kikosi bora mno kufikia hatua hii ya nusu finali kwenye shirikisho. Ukiangalia takwimu. Kwa hiyo uwekezaji uliofanywa, umoja, mshikamano, mshirikiano na upendo wa mashabiki na wanachama kwa klabu yetu ndio unasababisha niseme mechi leo tunamaliza mapema na inshallah 100% tutashinda game.
Ukiangalia Marumo sio timu ya kawaida kihivyo, kwa sababu japokuwa kwenye ligi ya nyumbani kwao hawafanyi vizuri, lakini kwenye kombe hili la shirikisho wameonyesha kuna kitu wanakihitaji katika kombe hili. Wamemtoa timu kama Pyramids, moja kati ya timu ambayo tayari isha kuchukua ubingwa mara kadhaa kombe hili la shirikisho. Hamuihofii Pyramids?
Sisi Marumo hatuhofii kwa sababu katika hizo timu zote walizozitoa hakuna timu iliyofikia ubora kwa sisi. Hata CAF walivyotoa renki zao wamesema kufika hatua ya nusu finali Yanga ndio klabu bora mno kitakwimu. Kwa hiyo nani wamemtoa nani hawajamtoa, hiyo sisi haituhusu. Sisi tunachofanya ni kushinda mechi, kuimaliza mechi hapa tunavyoenda South Africa, twende ikawe mechi rahisi kwetu. Kwa hiyo wao wamemtoa nani hawajamtoa nani, hiyo sisi wananchi haituhusu. Yeah.
Kwa mnaamini ya leo matokeo yatapatikana?
100% matokeo yanapatikana. Lupaso hapo, hatumwache mtu sisi.
Huenda asipopatikana kutoka Dar mpaka Lindi, Ruangwa ni mbali sana, safari ni ndefu mno hivi.
Mimi nimeshakwenda safari nyingi ndefu kuliko hii. Yaani kutoka Ruangwa kuja hapa ni sehemu la kilomita 630 ni ndogo mno kwangu mimi kuwafuata wananchi. Kwa hiyo hapa matokeo yatapatikana na nitarudi Ruangwa kwa furaha zote. Mimi nimewakilisha wana Ruangwa, Ruangwa Finest ya.
Wanakuambia safari inakuwa fupi ukishinda, lakini ukitaka kuja na safari ndefu upigwe hapa.
Ya, na safari ya kesho pia ni fupi mno. Kwa ushindi unataka kupatikana leo hapo, safari ya kesho ni fupi ala mustarehe. Ya, ushindi upo 100%.
Marumo wamekuja wakiwa na wameweka mashaka kwanza. Walipokuja walikuwa hawajulikani wanaingia siku gani, lakini pia walipotua walikataa usafiri ambao Yanga waliowapatia kwa ajili ya kuzungukia kwenye mazoezi, lakini pia kwenye mchezo wa mechi hapa. Unadhani hii ni kwa nini wewe?
Unajua hizo ni kasumba za mpira wetu wa Afrika. Sawa? Na ifike wakati si tuone hayo ni mambo ya kawaida tu. Hakuna mtu atakuja kwako. Hata sisi tulivyoenda Nigeria, wale walitupatia basi tulilikataa. Walitupatia hoteli tulikataa. Kwa hiyo katika mbinu za mchezo wa Afrika walichokifanya Marumo ni kitu cha kawaida. Hawezi wakaingia kichwa kichwa. Wanahofia wangechukua lile basi wakatumia kuja kwenye shughuli zao, basi wangekutana na zama kubwa. Ila sisi wananchi huwa hatutegemei na hatuamini vitu hivyo. Vitu hivyo kwetu sisi havipo. Ndio maana tumewekeza benchi bora la ufundi, kocha mkuu, kocha msaidizi, video analysis, technical nani sijui. Tumesajili benchi lote la ufundi. Nadhani ndio benchi bora Afrika Mashariki. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo wananchi tunaviamini. Tumewekeza kwenye klabu, usajili mkubwa, mishahara mikubwa, benchi la ufundi bora, mazingira mazuri ya timu. Ukifika Avic unaweza ukasema labda ni kambi ya Madrid au ya Man City. Ya, kwa hiyo vitu kama vile ndio vinavyofanya Yanga ifika hapa ilipofika.
Au waliogopa kumwagiwa vitu ambavyo kama sumu, kama ambavyo Rivers walisema?
Kwa sababu wao wanafanya hizo ni imani zao. Hata Rivers hakufanyiwa hivyo. Kwa sababu sisi tulivyokwenda kwake Rivers alifanya figisu zote na tulimpiga pale pale kwake. Alifanya kila aina ya figisu ila tulimpiga pale pale kwake. Kwa hiyo hivyo vitu wao wanavyofia tu. Hata Rivers hakuna kitu ambacho sisi tumemfanyia. Ila ni ujanja janja tu baada ya kushindwa mechi na amekuja amesingizia mambo ambayo hayapo. Sisi wananchi tunawaamini kwenye uwekezaji tu. Kikosi bora, wachezaji bora, kambi bora, mishahara bora, posho bora, benchi la ufundi bora. Hicho ndio tunachokiamini wananchi.
Naona Maji wenu wamewakataza mashabiki wa Yanga leo wasipige fataki hapa.
Yeah.
Wanaogopa sio wakapata dhahama mbele huko. Kwa wananchi leo mwe wapole mwana.
Unajua hii kidogo mimi inanishangaza kwa sababu tulishuhudia mechi ya mtani wetu. Bahati mzuri mimi nilisafiri pia kutoka Ruangwa kuja hapa. Nilikuwepo hapa ndani Benjamin Mkapa.
Mechi ya mtia.
Mtani wetu dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi ilisimama takriban dakika 8. Wydad walifanya hizo vurugu hapa. Waliwasha fataki, giza, uwanja ukazimika. Ila mpaka sasa hivi hapa hatujasikia issue yote kuhusu Wydad. Nini kafu imewafanyia? Sisi ziliwashwa fataki kama 5 6 kutoka hapa VIPB ambapo mimi nilikuwepo pia. Ni fataki tu ambazo zilikuwa eneo lile lile ambalo sisi tupo. Lakini hazikuasili mchezo wala hazikwenda kuweka moshi uwanjani. Lakini kama unavyosikia kwamba tumepigwa faini. Kwa hiyo haya mambo mimi kidogo yananishangaza, na sio mimi tu, wananchi wote yanatushangaza kupita kiasi. Kwa hiyo tutakachofanya leo, tumeambizana wananchi wote. Hakuna mtu atapiga pataki, hakuna mtu atawasha vitochi, Marumo anakufa.
Watani zako wanakuambia mwisho wako wewe ni nusu finali bwana, uweze kufika finali.
Wao ndo huo ndio mtizamo wao. Unajua unavoshindwa wewe usizani na mwenzako atashindwa, hapana. Hiyo sio kweli. Na wanasema adui muombe njaa. Wao wanatuombea si njaa, tukiwa tuna maakaunti ya mabilioni benki, labda waende wakavunja ile benki na kuiba hela zetu zote. Kwa hiyo wao hawana uwezo wa siku kutuombea njaa. Tunajua mambo mengi wamefanya na Marumo, wamewaelekeza hivi, acheni basi, kakaeni hoteli fulani, lakini hayo yote sisi hatusaidii. Marumo wanakufa, kila anayekuja hapa wanashirikiana naye. Alivyokuja Monasiri alikuwa na wao, alivyokuja Mazembe wakasema Mazembe ni ndugu zao, wakawapokea pia. Lakini kilichowakuta wenyewe ndo wanajua. Kwa hiyo wao hata wakiwa na Marumo wakifanyeje hao ni maneno tu. Yeah.
Kwa hiyo kipigo kiko pale.
Yaani hapo machinjioni nyama wao wapo kibla na mashehe washasoma dua. Kisu kipo shingoni. Lililobaki neno moja tu, bismillah, kumaliza mchezo.
Msimu bora kwa wananchi kwa michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi.
Sijakuelewa vizuri, sijakupata vizuri.
Huu ni msimu bora kwa Yanga kimataifa na kwenye ligi.
Yeah.
Unadhani hii imetokana na nini hasa?
Ya kwanza umoja na mshikamano wa wananchi wote. Si ndio? Nikikwambia umoja na mshikamano, kwa mfano kama mimi nimetoka wilayani Ruangwa mkoani Lindi kuja kuona hii mechi na mechi zingine zote. Hii inaonyesha jinsi gani wananchi tulivyokuwa na umoja na upendo na timu yetu. Kwa hiyo umoja na mshikamano wa wanachama, mashabiki na wapenzi, uweledi na ufanyaji kazi uliotukuka wa viongozi wote, uwekezaji wa hali ya juu wa GSM na kujitoa kwa wachezaji ndio mafanikio ya wananchi msimu huu. Hakuna zaidi ya hilo.
Mafanikio ya wananchi msimu huu.
Yeah.
Neno moja la mwisho kwa timu yako.
Neno moja la mwisho kwa timu yangu, yani sina la kuambia kwa sababu nikiwaambia nitaona kama labda wana kasoro. Timu yangu kila kitu wanakijua. Ila niwaombe mashabiki wapenzi tuendelee kuiunga timu yetu. Ikiwezekana hata kwa madiba tuwenzetu. Yeah.
Mzee, asante.
Nashukuru.